Mtume anasema khairun nisa, mwanamke alokuwa bora, man idha nadharta ilaiha sarratik, ni yule ambaye ukimtazama shepu yake nzuri, mandhari yake mazuri, anapendeza, anavutia, twiga na mfano wa hayo. Umeona?
Zaiylissa sasa huyo.
Sasa sikiliza, sasa Zaiylissa atakuwa amefaulu hapo katika hiyo moja. Sasa sikiliza kinachoendelea. Lakini jambo la pili anasema man idha amartaha, ukimwamrisha ataatika, anakutii. Ukimwambia usiende mahala fulani anaacha. Sawa? Wa idha amartaha ataatika wa in ghibta anha, na ukisafiri ukawa haupo, basi anachokifanya huyu mwanamke hafidhatika fi maliha wa nafsi, fi malika wa nafsiha, anachokifanya anakulinda we mwenyewe, hatoi siri, hakuambia, atangazi mitandaoni, wala hawatangazii watu kwamba yule bwana kimoja chali, hatangazi tangazi hivi vitu vya namna hiyo. Huyu ni mwanamke alikuwa bora kabisa, ambapo Zaiylissa kaanguka hapo, hayumo katika watu bora, kwa sababu hii sifa ya kutotangaza ya mume ye hana, ye ametangaza, kwa hiyo ameanguka katika kipande hichi. Sasa ukiwa haupo umesafiri, hafidhatik, mwanamke bora anakulinda wewe, tena fi maliha, katika mali za mume wake anazilinda, wa nafsiha, na nafsi yake anajilinda, hawi chaote. Maana kuna baadhi ya wanawake ukisafiri mzee, basi unakuwa umeolea mtaa mzee, kila mtu hapo hapo. Sasa huyo anakuwa amepata sifa ile ya uzuri, amekosa sifa ya utii, kakosa sifa ya siri ya mume wake, kakosa sifa ya kujilinda ya mwenyewe, kakosa sifa ya kulinda mali ya mume wake. Sasa akikosa hizi hawezi kuwa mke bora, atakuwa ana ubora katika uzuri, ameanguka katika mambo mengine haya ambapo sasa hayana maana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa nini nasema kwamba ndugu yetu Bwana Manara anafeli katika kuchagua mke? Baadhi ya wana wa vioni wakubwa wana maneno anayosema, mchagulie mtoto wako mama kabla ya kumpata huyo mtoto. Chagua mama bora kabla ya kumpata mtoto, kwa sababu ukimchagua mama bora pia na mtoto atakayepatikana ni mtoto bora.
Kwa maana atalelewa vizuri.
Sahihi kabisa. Nu'man ibn Thabit, hapa tunamzungumza mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa al-Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i, historia ya kuzaliwa kwake, baba yake ambaye ni baba yake na al-Imamu Shafi'i, siku moja ametoka akawa ametembea kidogo porini, akakuta kuna tufaha, tunda la tufahi limeanguka chini, akachukua lile tufahi kaanza kulila. Wakati amekula limefika kipande, akakumbuka, subhanallah, tunda hili nimekula sio la kwangu, nimeliokota tu katika shamba la mtu nimekula. Sasa anafanyaje? Hebu kwanza nimtafute mtu mwenye shamba hili, kwa sababu mimi nina hatari kubwa kama nitakuwa nimekula kitu cha watu bila idhini ya mwenye kitu chake. Kamkuta bwana mmoja yuko anasafisha safisha pale shamba, akamwambia, bwana, mimi nimekuja ndugu yangu, bana, nimeokota tunda hili nimekula, sasa mwishoni hapa nimekuja kukumbuka kwamba si langu, kwa hiyo nimekuja kwako ndugu yangu mwenye shamba, naomba uniridhie, unisamehe, unisamehe kwa hichi nilichokifanya, na kama kuna sharti lolote ambalo litahitajika mimi nifanye ili uniridhie, niko tayari, kwa sababu naogopa adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Endelee kula.
Basi yule bana akamwambia, bana, mimi ni mlinzi tu wa shamba, mwenye shamba yuko mahala fulani, twende nikupeleke. Akampeleka yule bana. Kufika pale, yule mwenye shamba akamwambia, bana, mimi nimekuona na umekuja unataka msamaha, tunda langu ushakula, kimebakia kipande hiki, basi mimi nitakusamehe, lakini kwa masharti maalum. Niko tayari kumuoa binti yako. Kwa utaratibu pale, jamaa akaozeshwa. Baada ya kuozeshwa sasa, anaambiwa baada ya kuozeshwa, anaenda sasa kamuone nani mkeo. Anatoka pale anapiga hatua kadhaa, yule baba mkwe anamwambia, sikiliza, nilisahau kukuambia, huyu mkeo ambaye unakwenda kumuoa, fahamu ana sifa hizi tatu. Sifa ya kwanza ni kiziwi, hasikii. Na sifa ya pili ni bubu, hasemi. Na sifa ya tatu ni kiwete, hana miguu. Hizo ndo sifa za huyo mke ambaye uliomuoa. Yule bana akasema subhanallah,
Dunia.
Na nishaoa, na ndio sharti la mimi kusamehewa kutokana na sahihi.
Kosa alilofanya.
Basi yule bwana anakwenda anaingia pale chumbani, anasema natoa salamu kwa sababu najua ni kiziwi, lakini natoa salamu angalau rehma za Mwenyezi Mungu ziweze kupatikana. Anatoa salamu, yule binti anaitika wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anamsogelea binti, yuko safi, hana tatizo la aina yoyote. Akamwambia inakuwaje babako ameniambia wewe ni kiziwi? Akamwambia naam, baba ametumia majaz al-lughawi, yani majazi ya kilugha, kwa sababu mimi ni kiziwi kwa maana sikai vijiweni kasikiza sikiza umbea, ndo amekusudia hivyo babangu. Lakini kadhalika ni kipofu, amekusudia kwa maana mimi sitazami tazami watu huko nje, siko hivyo mimi jinsi unavyoniona hapa ndani ndo mara kadhaa mimi nakuwa zangu ndani katika hali za namna hiyo. Baba akakusudia hilo. Lakini aliposema ni kiwete mimi sitembei tembei, ni kweli kabisa, mimi hunikuti hata siku moja huko, mimi na zurula zurula mitaani huko. Naona mwanamke alikuwa mwema huyu. Alafu akapatikana, baada ya kupatikana huyu mwanamke mwema kutoka kwa Nu'man, Nu'man sasa ndo anakuja kumzaa al-Imamu Shafi'i. Mtu mwema kaogopa adhabu za Mwenyezi Mungu kwa kula kipande cha tunda la ambalo si la kwake, anakwenda kutafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaozeshwa mwanamke mwema ambaye hana mambo ya umbea umbea, hasikia akai akatazama tazama mambo ya haram haram, na wala hatembei kwenda katika mambo ya haram haram. Unafikiri hapa anazaliwa mtoto wa namna gani? Ndo akazaliwa al-Imamu Shafi'i sasa.
Tena sasa tunasema ulikuwa ni mtego.
Saha kabisa. Kwa hiyo unaona sasa, kwa hiyo cha msingi ni lazima kwanza utazame kabla ya kutazama, yani ya kuoa, tazama ni mke gani ambaye anayefaa kuoa. Mtume anasema takhayyaru linutafikum, tazameni mahala gani mnapanda mbegu zenu, sio ujipandie pandie tu mbegu, matokeo yake ndio yanatokea haya. Mtu anakuwa hajui maadili ya ndoa ni nini, anatoka anakwenda mtandaoni. Si mwanamume ana vurugu mtandaoni, anasema yaliyo yasiri katika ndoa yake. Si mwanamke vurugu mtandaoni, anasema yaliyo yasiri katika ndoa yake. Mtihani mkubwa huu.
Umezungumzia swala la kumlaumu Manara kwamba alikuwa mtunzi mkewe kama vile ambavyo inavyosemekana hajamnunulia chochote. Lakini tufahamu ya kwamba Zaiylissa hakuwa na jina hili la sasa hivi kabla ya kuolewa.
Sawa.
Manara ndo amemfanya Zaiylissa awe maarufu kiasi hiko. Kupitia maarufu wake, kupitia maarufu ambao amepata kupitia kwa Manara, amepata matangazo, wadhamini wengi tuseme hivyo. Makampuni mengi alikuwa anayatangazia. Yale makampuni ndio ambayo alikuwa anamvalisha Zaiylissa. Swali, je, kwa jinsi ambavyo Manara amemwezesha mwanamke wake kuwa balozi wa makampuni tofauti, yale makampuni ndio amemvalisha. Hatuwezi kusema kwamba hakupaswa tena kutoa hela zake mfukoni kumvalisha, ama ile dhima ya kusema hakumnunulia nguo mkewe inamtoka kwa sababu alikuwa ana mbadala ambao yeye ndo amemwezesha huyu kuvalishwa.
Sasa hiyo iko hivi, ikiwa kama watakuwa walikubaliana hivyo, kwa maana mimi nakutengeneza katika mazingira haya, lakini kitachopatikana ni sawa na nimekifanya mimi, sheria iko safi kabisa, kwa sababu ndio makubaliano hayo. Maanake kile kinachopatikana kwa njia hiyo ndio kile kile kinakuwa kimetoka katika kauli ya Manara, hamna tatizo. Lakini ikiwa kama itakuwa huyu Zaiylissa anafanya kazi hizo, anapata hicho anachokipata nje ya makubaliano ya kauli ya Manara, Manara atabaki kuwa ni mume ambaye inahitajika amhudumie hata kwa sindano ya shilingi 500. Yeye atoe mfukoni mwake hata kwa sindano ya shilingi 500 katika hali za namna. Sheria ndio ipo katika hali za namna hiyo. Kingine ambacho mimi niseme, nieleze tu kuwaambia vijana na umma na jamii kwa ujumla, akiwemo ndugu yangu mzee Manara huyu bwana, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: iyyakum wa khudara ad-dimani, jiepusheni sana sana na wanawake, yani na vitu vinavyoitwa khudara ad-dimani. Khudara ad-dimani ni ule mchicha unaojiotea wenyewe, wanasema mchicha bwasi. Epukana sana na kitu kinachoitwa mchicha bwasi. Kwa kule kwetu tunaita mkatakucha. Yani huwa unajiotea popote, na hasa katika maeneo ya mazabil, majalalani hivi, madampo, ndio mara nyingi sana unakuta mamichicha hayo yanaota.
Kwa maana kula ni ule ni dhambi au maana yake
Sasa baada ya kusema hivyo, kama ulivyo Bwana Nyundo, pia na masahaba walishangaa. Wakasema, fama khadarau dimani ya Rasulallah, Hii khadrau diman, huu mchicha bwasi unaotuambia ndio huo tunaojua sisi, au kuna lugha nyingine bwana Mtume Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiria akawaambia, almar'atu hasna'u fi mambati su, ni mwanamke mzuri sana, lakini pale alipotoka kwa wazazi wake ni mahala pabaya, au mazingira yake ni mazingira mabaya. Manake mwanamke ambaye mzuri, ana shepu nzuri, twiga, yuko safi, rangi inavutia, anang'ara, lakini ukienda katika masala ya akhlaqi na tabia ni 0.0.00. Huyu epukana naye sana, kwa sababu mwanamke ambaye aliyokuwa mzuri lakini maadili zero ni hatari pia kwa afya, ni hatari katika moyo wako, ni hatari katika afya yako, ni hatari katika mazingira yako. Kwa hiyo tazama mwanamke wa kuoa. Ndugu yetu anakurupuka, anatazama shepu, anatazama uzuri kule kung'aa kwa mwanamke, alafu cha ajabu sasa baada ya hapo anatangazwa katika kila mahala, anampa umaarufu. Mwanamke bana ana hatari sana anapokuwa tayari maarufu. Wanawake wako hivi mara nyingi sana, almar'atu idha lam tajid, mwanamke akiwa bado hajapata, mara nyingi sana anakuwa anamuhitaji mwanamume. Wako hivyo wanawake. Lakini mwanamke akishapata, mara nyingi anaanza kuona mwanaume wa nini. Tofauti na wanamume jinsi tulivyo. Mwanamume ukipata unamfikiria nimfanyie nini mke wangu, lakini mwanamke akipata anafikiria kwamba huyu si anayenifaa, naweza kukaa peke yangu bila ya huyu. Ndio hivyo jinsi walivyo wanawake. Na ndio maana ikawa mwanamke akae tu nyumbani ili wewe umuhudumie kwa huduma zote katika hali za namna hiyo. Lakini haya anayafanya ndugu yangu Bwana Manara, hata kama ataoa mke mwingine na hata asiwe maarufu, alafu akamtengenezea hichi kilichotengenezwa kwa Zaiylissa akawa maarufu, haya pia atakuja kumtokea tena katika hali nyingine. Kwa hiyo lazima ajifunze, ifike wakati ajifunze. Jifunze kuoa, kuacha sio tatizo, lakini kunatengeneza kitu inaitwa kasumba.